Usharati. Na kaka alikwambia uwezo yangu hii. Nani njo mwenye anaiwaka mali yenyewe nilioa bibi yangu? Nani anaijua hapo? Eh, sawa. Wewe sasa mtakuwa mko mnapatana kule, na kama ni kudeni, kumeritu watabia papa mama, hakuna deni, hakuna deni. Baba alienda na kubure. Ni mawasiliano tu yenye natesaka magarso chenye nishaka kutana ni woga na haya. Oro ukishakuwa na woga na haya hautaenda fasi. Utabakilia tu kusema njoo vile muda wa Bwana ningali saa ningali na sekati na ishapita zamani. Haleluya. Kwa dada. Sasa wadada mngoni waulize. Unaweza uolewe? Unaweza uolewe? Hakuna mwamipendake. Unaweza ulunge? Unaweza ulunge? Qu'est-ce que la Bible me dit? Biblia inaniambia nini? Nitakufanyizia msaidizi. Usaidizi haiko kukuya kwangu aseme uzale. Msaidizi haiko kusema nifulie, parce que mie nilioa na mimi najifuliaka. Msaidizi haiko kusema nikuye kukuye kwangu utakuwa unanipikia chakula. Dada, nilikuwa naoa na mimi nayo piga kila sosi. Msaidizi haiko kusema ukuye ndakuwa naenda mkazi unisaidie malete. C'est faux. Jua nini hamuolewe mbio? C'est parce que mnapenda mkuwe njo misaada olie mkuwe wasaidizi. Haleluya. Unapenda ukuwe msaada, unapenda uende lunga, uende fanya ndoa, ndio utakuwa na ngoya motare bwanako atoke na jasho kule, akupatie za chumvi, akuachie za makala, akuachie za hivi, na ungali natia makucha aseme huwezi uzisha makala kwa barabara. Ona, utachubukia kwenu na utaomba sana tena sana. Leo monde ya tunaenda hapo ni leta nilete. Haleluya. Unaleta senge, mimi naleta senge, tunaenda mbele. Dada, kama haujue tafuta, bakia kwenu, usiende kwa jaribu kwa Bugasa. Mimi nakutia kwenye nilikuwa tofauti, nilikuwa nasema juu ya étape ya copinage. Wakati mko pale mnachunguzana, pourquoi watu hawaoe mbio? Nile nimesema na waoleo watoto wanafanya maisha shakuwa nini kushinda kwenye mashato, kwenye mageto na mabulevi, vitu gani kusharibishia zile tu matabima mazamzam tu vitu ya shetani shetani. Alors mcopinage kunapitikana tabia zote. Kisha kunakia patikana fiançailles inafanyaka tu 2 mois. Na fiançailles ni nini? Nikaongea na couple yangu nikamwambia fiançailles ni nini? Fiançailles haikuwake kuchunguzana, c'est faux. Mcopinage ndio wanachunguzanaka. Fiançailles ndio kuandaa mariage. Garçon nasema tutavala hii. Njiko natafuta za birai. Njiko nasema sinazo. Njoo fiançailles mule. Bila maperiode ya kuchunguzana inapatikana kama mcopinage. Mena wakati mnatoka mfiançailles, mariage inafanyikaka tu inakoka ya siku moja. Chenye kinatuma hatulunge mbio, est-ce que je me marierai? Mimi naweza pendana na Héritier. Est-ce que ataniowaka? Est-ce que Mungu niwasaidie juu mtajipatia jibu nyinyi peke. Wakati unakutana mnaanza ile mahusiano, ambia tu Héritier, est-ce que uko tayari? Unaniambia hivi, uko tayari? Kaka, na wewe usishindwe uliza. Uliza dada, uko tayari? Est-ce que hauko pressé? Ngoja niwaulize hapa. Mimi nafikia pale mwisho. Quelques minutes tu hivi. Question yangu hapa mnipoze question. Mwashaoa ni nani? No, tuko marié. Jeune mwenyewe iko najitayarisha kuoa ni nani? Sio wote. Mimi nauliza la jeune na uko najitayarisha kuoa. Mnijibie, juu ya nini mnataka oa? Mumeona?
Twende kwa mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ulisema mtaoa, sio mtu anasema tunataoa, lakini usie wetu sasa unatufise kuoa. Sio tuko na responsable, lakini tunakosa kitu kimoja juu tuko ba responsable confirmé. Mais là tunapenda tuoe parce que tuoneze responsabilité, tujikamate sana ba responsable. C'est un peu ça.
Ni bongo. Mwingine
Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe sana.
Mtu anawaka shwa tamaa mwili.
Tamaa ya mwili ni bongo. Nani jibia hizi? Ni gani kuwafie kuwa garçon? Naenda kwa dada nao. Najibia frère pale.